Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Narudi tena kwenu kwa wakazi wa Kilifi. Kuna huyo Bitwa, yosema yuitwa Bitwa 003. Sijui la Bitwa 00 nini. Mwenye bitwa kubwa lakini ubongo wake unjaa maji. Sasa nisikize kwa makini brother. Wewe kwanza ni mtu mzima ovyo. Pili, siwezi kuwaste time yangu for nothing kujibishana na mtu ambaye ni mtu mzima mpaka leo yuishi kwao. Unasikia babangu? Wewe huo umri ulionao mpaka leo waishi kwenu. Hilo bito lako kubwa linjaa maji. Ndio maana Aisha Juma akawa ya kutumia wewe kutukana. Aisha Juma ankosa wanawake wenzake kuwatuma, akaona akutumie wewe gume gume. Kwa sababu wanaume waliokamilika hawezi ingia kwa media wakajibishana. Hiyo ni one. Two, kuna wale dada zangu wa Kisomali, marafiki zangu, ndugu zangu, vipenzi vyangu. Mimi naheshimiana na wao sana Wasomali. Alafu nawapenda sana Wasomali kwa sababu Wasomali ni wangwana. Katika watu hii dunia mimi naishi nao nikawaona ni wangwana ni Wasomali. Wasomali wao wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Na Wasomali hawajui kula dhulma. Na Wasomali hawajui kudhalilisha mtu. Sasa na mimi ikiwa nilizungumza kitu kikakukwaza, kwa sababu nilizungumza kwa baina ya huyu Fidhuli wa Kilifi alinifanya paka nikataja Wasomali aliponitajia Mohamed Ali. Na sikutaja kumaanisha Wasomali wote ni Maalshababu. Nilizungumza kwa sababu ya Mohamed Ali alivyoambiwa amepewa tuzo na KTN alivyokwenda kupigana na Maalshababu. Mimi nilimaanisha hao waliokwenda kumpa Mohamed Ali tuzo, na huyo Mohamed Ali yuwajua hao waliokuwa huko kwenye Maalshababu ni watu wake, ni jamii yake na wanajuana. Ndio nikasema haiwezi kuwa kabila lingine haliwezi ingia likaenda likafuata Alshababu isipokuwa Mohamed Ali. Mohamed Ali alikuwa yuwajua kitu gani yuwafanya na kwa nini alikwenda kule. Kwa hiyo ikiwa alipewa tuzo, yeye ndio yuwajua kitu gani kinachoendelea kule, ni atuambie mbona watu wengine walishindwa kufika, yeye akafika. Kwa hiyo ndugu zangu wa Somali, sijazungumza nikawataja nyinyi wa Somali nyote kwa ati wa Somali ni Maalshababu. Kama kuna mdomo wangu uliteleza, mimi ni mtoto wa Kiislamu, narudi kwenu naomba msamaha. Mnisamee, tuendelee kufanya kazi, lakini Aisha Juma na Mohamed Ali muniache nikanyagane na wao, kwa sababu Mohamed Ali na Aisha Juma kuna mahali watakwenda. Hamtatumia watu kutukana watu, mkiambiwa mwazidi kufuata watoto wa kiume ati watukane watu. Sikiza nikwambie brother, wasema waitwa Bitwa kubwa lenye kuwa limejaa ubongo wenye maji, hakili una wala ukizungumza ujua fikiria nini. Wasema utanitukana lakini siende polisi. Sasa mimi nakwambiaje Bitwa, wajita Bitwa 003, nataka utukane tu, si unataka kutukana. Mimi ninakwambia si deal na mbwa, nataka mwenye mbwa. Pili, Madamu Aisha Juma, naona ukimwambia Duale ni mnafiki. Duale si mnafiki. Aisha Juma wewe ndiye mnafiki. Mamangu wewe ni mnafiki. Kila mwi na mwema nisikize. Aisha Juma wewe ni mnafiki. Ulipomchukua Ali Hassan Joho ukampeleka Kilifi, ukambeba na Sarai, hukumwambia pia Sarai kama uenda kumwindozi Ali Hassan Joho kuwa kingpin. Wewe kwa mapenzi yako, kwa yale Ali Hassan Joho anokufanyia, Ali Hassan Joho ankulipia madeni wewe kila kona. Ali Hassan Joho ankusaidia wewe shida zako, ankutolea madeni yako kila kona. Maaba yako ukasimama katika jukwaa ukaona Ali Hassan Joho yuwafaa kwa sababu ankusaidia na atakuja saidia na mtu mwingine. Ndio ukasimama katika jukwaa ukasema wamtukuza Ali Hassan Joho kuwa kingpin. Leo Ali Hassan Joho ankukosea wapi? Wenda kutuletea Wakamba, kina Orengo sijui kina nani, wasema ati una uchungu na mtu wa Kilifi na uchungu na mtu wa Coast, ati wewe na Mohamed Ali mtaikomboa Coast kwa kipi? Kwa kipi mamangu Aisha Juma? Wewe nenda pole pole, nenda toka UDA in peace, nenda unachotaka kwenda kufanya, kwa sababu hakuna hata kiongozi wa grassroots aliyefanyia kazi na chama cha UDA wewe ambaye unamsaidia kama Aisha Juma. Hakuna kiongozi ambaye ni best mobilizer wako unayemtumia kama punda ambaye asaidika kutoka kwako wewe mama Aisha Juma. Mama Aisha Juma, narudi kwako.
Ulipewa pesa wewe za Inua Mama. Nataka uniambie kikundi gani mpaka sasa chafanya mtaji kwa zile pesa ulizowapa. Pesa nyingi mulikula. Na ulikuwa mwamramba Mheshimiwa Ruto kishogo. Lakini huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu huwa hafichi mnafiki. Na Mwenyezi Mungu kila mtu anayetaka kuepushia shetani huwa yuwe mtoa pole pole. Na madama Mwenyezi Mungu amekutoa katika ubavu wa Ruto, sisi pia tumwambia Mwenyezi Mungu asante. Wamama wa Kilifi wakae kwa kutulia, miradi mutafanyiwa. Huyo Owen Baya ni mwanamume na nusu, ni mwanamume aliyekamilika ambaye yuwajua na yuwajali wananchi wa Kilifi. ODM na UDA ni broad based government. Tutasimama na tumsapoti William Samoei Ruto. Tutaungana na Mheshimiwa Mung'aro Kilifi na tutashikana na yeye bako kwa sako kwa bako. Kwa sababu gani? Yeye amemsupport president 100%. Wewe mamangu Aisha Juma hutafuti kiti, watafuta tumbo lako, na wajua 100% hutokuwa governor. Wawaambia watu wajua kusupport mama Aisha Juma bila pesa. Ati kuna siasa ya mahaba. Mahaba, mapenzi na mahaba hakuna. Hakuna atakayekuwa na mapenzi na njaa. Watu wasidanganyane. Utaingia ground vipi wewe leader? Ati wamtafutia Aisha Juma kiti ya governor. Ilikuwa ni mtume anshukishwa kutoka mbinguni, ama alikuwa wewe watafuta pepo ya kwa Aisha Juma akipita wewe utakuwa usamehewa madhambi? Watu wasidanganyane bana. Maadama Aisha Juma anaamua kumkanyaga Mheshimiwa Ruto, sisi tutamkanyaga. Maadama Mohamed Ali anaamua kumkanyaga Mheshimiwa Ruto, sisi tutamkanyaga. Narudia tena, ikiwa Mohamed Ali alikwenda akapewa tuzo huko na Malshababu, yeye na Malshababu wajuana. Yuwajuana na kitu gani ilikuwa yuwajua kitu gani yuwafanya. Mimi nazungumza bila kuogopa. Naongea marafiki zangu kina Katra, kina Uba, niko na mabeste wengi kwa sababu ninataja wa Somali. Imewatachi wakanipigia video ninaifuta, sikuifuta kwa sababu kwa naogopa. Ninaifuta kwa sababu nawaheshimu na wapenda wa Somali, ni ndugu zangu, marafiki zangu na naheshimiana na wao. Nimemtaja Mohamed Ali, wao wakafikiria nimewataja wote. Kwa hiyo ndugu zangu wa Somali, kama nimewakwaza, naomba mnisamehe, mimi ni dada yenu. Lakini nataka kuambiaje, mtoto akinyelea paja alikatu wala futu. Mimi ninakosa, mnisamehe. Lakini mniache ni deal na hawa watu wanaojifanya kuwa wao ati wanakaa wanazungumza wanasema ati Aisha Juma na Mohamed Ali ati wao wanataka kusimama kidete, wanataka wahakikishe wamemmaliza Abu Joho, wanataka kuhakikisha wamemmaliza Ali Hassan Joho. Na mimi kama Mildred Odinga haitaingiana katika kichwa changu. Kwa sababu Aisha Juma alikuwa ndani ya serikali miaka mingapi? Anamsaidia nani? Mama yupi weza kujivunia na Aisha Juma? Mwisho naenda kwa huyo Mohamed Ali. Nyinyi mwajua Mohamed Ali akiingia mashinani anaipanga kazi meneja wake. Paka pesa ya kiti. Anaichukua hiyo pesa ya kiti ni meneja wake yuitwa Sali. Ni meneja wake huyo mama, kila mahali anakokwenda yeye ndio yuachukua budget ya viti, budget ya system, budget ya kila kitu. Yeye yuachukua. Hamhurumii hata yule mama aliyeambiwa apange mkutano, basi apewe ile bajeti ya viti na matenti. Yuwapeleka yeye PA system manager, yuwapeleka yeye viti, yani kwa Mohamed Ali huli hata shilingi 10. Alafu yutaka governor. Governor ambaye hataki hata urambe kitu. Na wewe coordinator na wewe best mobilizer, hupati hata pesa. Pesa ya kugawanyia wamama na watu yosimama mwenyewe mlangoni. Leo mwanaambia Mohamed Ali atakuja kuwa governor. Mohamed Ali ache ubinafsi, ache ugumu. Yaani hiyo timu ambayo Mungu anakushikana nayo mwasema kwa itakomboa pwani, wote wagumu alafu pesa hawana. Aisha Juma ni mgumu, Mohamed Ali ni mgumu, Kalonzo ana pesa, wote ni wagumu kutoa roho jamani, si utajiri. Na ikiwa ni Aisha Juma, wewe babangu mwenye kito kikubwa kiliojaa funza, ubongo uliojaa maji, ukikaa ukizungumza hata naambia utakutukana na hakuna mahali utanipeleka. My friend, mimi matusi kwangu massage. Uanzi wewe kunitukana. Wenzako wanitukana kisha waniregelea inbox, wananiambia wana shida zao na nawasaidia. Kwa sababu mimi naelewa mwatukana kwa sababu ya njaa. Mwisho, wewe Bitwa, kama mwanamume ukamilika, nenda kapangishe nyumba. Utoke kwenyu, manake waishi kwenu mpaka leo. Na umwambie na huyo Abu aamue ataketi kwa Owen Baya ama atatoka aende kwa Aisha Juma. Asiwe mguu mmoja kwa Owen Baya, mguu mmoja kwa Aisha Juma. Manake namuona yeye wasimama hapo kando yuwakuelezea yeye maneno ya kusema. Kwa hiyo Abu, choose one. Choose Aisha Juma ama Owen Baya. Wewe unaandikwa kazi na Owen Baya katika ofisi, lakini wewe watoa maneno kwa Owen Baya ukiyapeleka kwa Aisha Juma kwa sababu ya njaa zenu Hamusaidiki, hamuridhiki, tamaa ya wasumbua. Kaeni kwa kutulia. Ruto ni two term, haina mjadala. Mimi nitamdefend Ruto masaa 24, hakuna kumdefend president. Mimi ndo nitadili na nyinyi, na kiwa kuna mtu nitamkwaza, najua ninamkwaza, nitaingia kwa media muombe msamaha kama nilivyozungumza katika media. Lakini msiniambie kuwa ati Mohamed Ali alipokewa na Malshababu kwa sababu ya kuwa yuwafanya kazi nzuri. Mohamed Ali pia ana ufisadi wake na wajijua madhambi yake alionayo. Yeye si malaika na yeye hajashushwa kutoka mbinguni. Na kama ni hapo kwake katika ofisi yake, mwambieni atuambie tenda gani au hapa Wajaluo ama Wagiriama. Mimi naona tenda zote zake za kazi hapa Wakikuyu ndio wazifanya. Nendeni mkamwambia awapatie budget ya tenda za barabara na hayo mashule yanayojengwa au wapatie Wagiriama ama Wamijikenda ama wapatie Wajaluo ama Wakamba. Alafu muingie kwa media mumdefend. Hakuna mahali Mohamed Ali waenda, hakuna mahali Aisha Juma waenda. Mimi nasema Ruto ni tuta na hatuna mjadala na siogopi dudu wala mende. Hii Kenya ni yetu na tutapelekana nayo venye mwataka. Venye mwataka ndio sisi twataka. Kwa hiyo muache kumwambia Aisha Juma aache kumwambia Duale ni mnafiki wakati yeye mwenyewe alipofanya mkutano wake Kilifi mkubwa sana alimuita Ali Hassan Joho akaja akamwendorse akasema Ali Hassan Joho ndio kingpin. Ikiwa leo roho ya kuuma Ali Hassan Joho kwa CS na ampewa department ya blue economy yuwacheza na mining, hiyo mining ndio alikupatia wewe pesa na akakusaidia ukaenda ukalipa madeni, na akikupa madeni alikusaidia kama dadake. Kwa hiyo usijisahau ukisema utamkanyaga Joho, si tukiwa wapi tutakanyagana. Safari hii hatuogopi mizimwi, hatuogopi kufa. Tuzaliwa siku moja, tutakufa siku moja. Kwa hiyo mnavyotaka sitotaka. Kwa hiyo mkae mkijua Ruto ni two term Coast Region, na mimi niko jeshi la mtu mmoja. Bitwa kubwa linja ubongo na maji. Ingia katika media uongee vitu ambavyo vita make sense na vitamjenga huyo mtu wako. Usiingie kwa media kutaka kujibishana na mimi, na kama wavaa jisri endelea kujibishana na mimi. Shame on you.
Mildred Odinga. Mildred Odinga. Wewe hata ni mpuzi sana wewe. Wewe silikuwa ishi Likoni Bagahani wewe. Wewe silikuwa ishi wetwaje Likoni Bagahani wewe. Likoni ikakushinda ukakimbia ukaja Bamburi. Unkuja Bamburi sasa fanya umalaya Bamburi hapa. Umpangisha Bamburi hapa. Huna hata nyumba. Wanaambia mimi sina nyumba, una nyumba. Umfanyia siasa miaka yote mpaka leo huna hata kiwanja. Mshenzi mmoja. Ukawa na mume wetu Banda. Ukawa na mume aitwa Banda alitoka Arabuni huko. Alipoingia Kenya ukamtafuna ukammaliza mkundu firimbi maskini hana sahi. Huyu hapa kibaoni, njoo mtukue mumeo hapa kibaoni hapa, piga manamba hapa. Njoo mtukue Banda hapa. Ndo mtukue Banda Mildred Odinga. Njoo mtukue mumeo Banda yuko hapa kibaoni hapa. Apiga manamba. Kijana watu maskini antoka Saudia huko. Atoje antoka utaje Uarabuni huko. Ampata vijipeni vyake ukamtandika ukamtafuna paka afu. Utaniambia nini Mildred Odinga? Unalipi wewe? Utafuniki huliki. Unatoka Kisumu huko ukaja usalimiki ukaja silimu hapa nini Mombasa. Huna hata Uislamu wa haja, ufanya kusilimu wewe. Washindana na sisi tunzaliwa katika Uislamu. Wata kushindana na sisi tunzaliwa katika Uislamu. Mtu usilimu wewe. Wajua kusoma suratul Fatiha. Hebu isome suratul Fatiha ndio ujue kweli wewe Muislamu wa sawa sawa. Uzi mmoja. Nisomee suratul Fatiha kama kweli wewe Muislamu wa sawa sawa. Wewe namna gani? Njoo mtoe mumeo hapa kibaoni. Nakutana naye kila siku hapa kibaoni hapa. Namuuliza Alhabibu vipi, asema maisha haya. Maisha vipi? Yule mwanamke simjua tena, nilikuja kanitandika vizuri sana. Na kwa mweupe huyo hapa. Mildred Odinga, mumeo huyo hapa ndo mchukue wateseka kibaoni hapa. Mchezi mmoja wewe. Kama kweli una nyumba waishi wewe. Silikuwa shibwaga hadi huko Likoni wewe. Watu wakakusinya. Untoa midomoni mpaka huna la kufanya, mitini. Wewe mwenyewe huliki hutamu hata hujulikani shape iko mbele wapi nyuma wapi. Mbele wapi nyuma hata hujulikani wewe. Ndio katafuta hayo majalibabu kuyavaa sasa. Maana huna hutoje unaangalia huna nguo ya kukuvaa angalau ukitoka uonekane yes, ili huyu ni Mildred Odinga huyu. Haviwezekani. Washindana na Emma msema kweli. Emma msema kweli Mwenyezi Mungu alimjalia na shepu na ashachapa ule mama, lakini angalia shepu bado amwambia ndipo.
Mama Emma ndiye. Mama Emma ndiye. Wewe mwenyewe ukisema ukimwona mahali wa mizamate. Wewe mizika mate. Shenzi mmoja wewe. Wazungumza nini wewe? Wewe hapo ulipoweza kusimama na Aisha Jumwa. Wewe mwangalie mama Aisha Jumwa vile alivyo mrembo yule. Mwangalie mama yule alivyo mrembo. Wewe wazungumza nini wewe? Shenzi mmoja wewe. Wana mimi sina nyumba, wewe una nyumba. Sio ulikuwa shilikoni kwa mpangisha Likoni huko. Watu wakakuchoka ndo kuja za kubamburi wa Bamburi huko. Sasa unkodisha Bamburi. Ngoja jifita huko, wafanye umalaya na wanasiasa. Upate mwanasiasa uje naye hapa kuchokore biashara ishe. Ndio kazi yako hiyo. Kwa nini ulipoachana na huyo ulipoachana na huyo aitwa nani Banda, umshikana na ukashikana na mwanamume mwingine pia akakuchaka kusinya pia havikuwezekana. Akasema usimke huyu. Huyu si mke huyu, akaviacha. Sasa unka hapo ndani unka Bamburi sasa piga umalaya hapo. Pata kushindana na kina Emma. Emma ana kwake yule. Washindana na senator. Washindana na senator. Emma ana kwake yule. Achana na Emma. Humwezi Emma taruba watu wanaambia mimi kitu changu kina maji kinatwaje? Ili bito langu lina maji basi lina maji kweli. Wewe unitotora. Wewe usinitotora. Mimi sikujui Emma wewe. Emma wewe sikujui. Mimi nakujua in and out wewe. Bagahadi ninio ulikuwa waishi Likoni huko Bagahadi huko ukabumburu huko vikasinya ukakimbia ukajaza kwa Bamburi. Ukabamburi hapo umpangisha wafanya umalaya hapo. Puzi moja huko Bamburi hapo umpangisha wafanya umalaya na wanasiasa hapo. Na tangu shikane na siasa huna hata kiwanja wewe. Hata kiwanja huna. Kiwanja huna. Bwana mimi naishi kwetu. Nani kwamba mimi naishi kwetu? Wakujua kwetu wewe? Hebu ndio kuonesha kwetu wapi? Njoo kuonesha kwetu wapi? Bwana mimi naishi kwetu wewe. Njoo kuonesha kwetu wapi? Mpuzi mmoja. Andashindana na Emma msema kweli. Andashindana na Emma msema kweli. Mama ameumbika kaumbika yule. Ameshiba kashibika. Ukimwona kumwangalia yes yualika yualika. Wewe alika wapi? Hebu vua majalibabu tukuone ushepu yako. Vua jalibabu tuone shepu yako mbwa wewe. Enzi mmoja wewe. Vua jalibabu tuone. Na tena kwa taarifa yako ndo mtu kwa huyu mwanamume hapa. Yuko kibaoni banda hapa yuateseka hapa. Mwanamume watu anakwenda Saudia maskini. Ankwenda jitumia, unkuja mtia mkononi hapo Likoni, ukamtafuna vipenefu, ukamaliza. Si huyo hapo. Namuona tangu juzi namuona hapo. Vipi? Sema hayasemeki bwana. Mtoto wa kike akanitafuna. Wangojwa na Mungu kesho. Wangojwa na Mungu kesho kumdhulumu mwana mtoto mwanamume huyo. Puzi wewe. Mildred Odinga. Mildred Odinga. Ulikuja pwani wewe ukiwa mgeni. Sawa. Umetoka Nyanza wewe. Najua mpaka unapoishi kule Nyanza. Babako na mamako na ndugu zako wote nawajua Nyanza. Uliingia pwani wewe. Ukashukia Likoni. Ukakaa Likoni. Ukafanya ulioyafanya Likoni. Ulikuwa hujifai wala hujielewi. Mildred Odinga, nisikize kwa makini. Ukapiga umalaya hapo, matwaji hapo Likoni, ukopiga umalaya sawa sawa na mawigi yako hayo. Hata nywele huna kichwani. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Wawajua wale ambao ulikuwa nao Likoni? Ulikuwa ukifanya nao kazi hiyo ya usherati. Na hao ambao ulikuwa ukitembea nao wanaume wawajua? Nikutajie moja baada ya moja. Kwa sababu wewe wamtia Abu hapa ndani. Abu hahusiki wala Abu hajaniambia background yako. Background yako naijua vizuri sana. Sasa jiulize ni watu gani ulikosana nao hapo Likoni? Manake walikusinya ndo kahepa. Ulikuwa mlevi mbwa wala wao mpaka wanguka chini wafanya kubebwa na wanaume. Wakaenda kuparaga wanaume watano watano. Sasa jiulize hii ripoti yako nilipata vipi ama naijua vipi? Manake nina mengi na mengi wewe. Nikiyafichua nitayafichua kuyafichua kweli wewe. Wewe ni mkoko alikama maua wewe. Jiulize ni kina nani? Ama ukitaka nikutajia nitakutajia moja baada ya moja. Mpaka alikupeleka poti nani? Nitakutajia. Kichuruzi tu wa kawaida ndio alikupeleka poti wewe. Ukala pesa za kina mama za vikundi wewe. Pesa za mama za vikundi ukazila. Yaani hapo Likoni ulimwaga mavi mengi sana. Ndio ukakimbia. Hata kibanda chako ulikiacha, ulikuwa na kibanda hapo Likoni cha kufanya biashara mpaka leo kiko hapo hapo.
Waliowaambao kwa Likoni wakauliza, wewe ndio wakivunja hicho kibanda chako cha kufanya biashara zako. Waniuliza mimi, Bichwa, muulize tukivunja kibanda chake huyo. Anaweka nkula pesa kina mamba za vikundi tungu nzima wakakimbia. Mildred Odinga ndio kaja Bamburi sasa. Sasa kabla hujaja Bamburi wewe, ulikuwa na huyo kijana sasa, wewe tu Banda. Mkashikana akakuoa, ukamtafuna vipeni vyake mpaka ukammaliza mwenyewe kwa Saudia ukamtafuna. Kijana huyu hapa kibaoni. Kijana huyu hapa kibaoni. Manamba hajielewi. Ndio ingia Bamburi sasa. Bamburi huna nyumba wewe. Bamburi umpangisha. Bamburi nakuja mpaka unapokaa wewe hapo Bamburi. Bamburi nakuja mpaka unapoishi. Huna nyumba. Umfanya siasa wewe, umkuwa kampeni mkubwa wa siasa na blogger mkubwa zaidi ya miaka yote uliokaa. Kwa nini na miaka 60 na nafikiri hapo ulipo wewe. Wapiga 60 na upuzi sasa hivi. Wapiga 60 na upuzi. Mimi nakufika wapi wewe? Mimi na miaka 44, nazaliwa 1982 mimi. 1982 ndo nazaliwa mimi. Na alenizaa mimi mamangu tu mwana Bwankomba mwenye fata. Siku atakujifungua sasa, tumbo linamjia juu. Asema aliugua Kijaluo na Mbinja. Alikuwa akiugua Kijaluo nyumba yangu mimi. Kumbe alikuwa kutoka sarakasi. Alikuwa hajui kama kutoka sarakasi mwanamke. Ilipotoka ndo alijua kweli huyu mtoto alikuwa sarakasi. Naleta sarakasi katika dunia. Tumeelewana madam? Sasa uko Bamburi hapo. Wafanya umalaya na wanasiasa. Wanalamana lolote ulionalo. Sasa hiyo muongezeo kijana anaitwa Abu. Wasema Abu anipate background yako yote. Abu wapi kwa wapi? Achana huyo kijana apate riziki yake kule kwenye kwa huyo bwana huo ni baya. Hata apate riziki yake anaandikwa kazi alipo mshahara kule. Wapi kwa wapi? Mimi na Abu wapi kwa wapi? Alafu hii ripoti mimi nishajua nani anayekupata hii ripoti. Ya kuwa mimi napata information na Abu. Hakuna mtu mwingine. Huyo ni Rubea. Rubea ndo anakupata information yote hii. Lakini mwambie Rubea naye na kibamba chake akisubiri naye. Mwambie Rubea sijamalizana naye, kuna kibamba chake chaja naye. Tena kibamba noma ile noma. Noma. Kibamba noma ile noma cha Rubea hicho. Vile tu Bichwa. Vile tu Bichwa. Sawa, Milly Odinga. Wewe unaposema mimi kwa napata information na huyu Abu. Sipati information na Abu. Jiulize huko Likoni uliishi na watu gani na uliishi vipi na watu wa Likoni? Wewe Likoni umekimbia. Kina mama vikundi wanalia pesa zao. Uliwatandika pesa zao tungu nzima. Na ukitaka nikutajia nitakutajia hata hiyo kiwango cha pesa ulizotandika hapo Likoni. Au kina mama. Na kibanda chako kipo hapo. Kina mama kwamba kachukua kibanda chako kiondoe, ukipeleke Bamburi ukafukue biashara ya Bamburi huko. Hawataka kukuona Likoni. Ulikuwa mlevi mbwa, ulikuwa kila ukinwa mpaka chini mpaka wigi latoka. Maana una nywele hata moja kichwani. Sasa unjifunika na Uislamu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kama wewe ni mwanamke kweli unatimia, toa hilo. Maana sasa unaona, mimi mfenyeje? Haya, uchafu wote niliofanya huu, nyele sina, ndio ujifunika na Uislamu. Shahada pia hujui shahada unipiga vipi. Sijui nale kusilimisha wewe. Sasa unkuwa sasa wewe wavaa majalibabu. Toa jalibabu tuangalie kitu kina nyele. Vaa jalibabu, alafu taka ukivaa jalibabu tuoneshe hiyo full body yako yote, tuiangalie. Maana huna tofauti na kabati wewe. Kabati, huna tofauti na kabati. Alafu wanashindana na Emma. Emma msema kweli. Emma utamweza mrabai yule. Ni mimi na wewe tushindane, maana wewe huna kiwanda, huna ploti, mimi sina kiwanda, sina ploti, mimi sina nyumba, wewe huna nyumba. Emma na wewe wapi kwa wapi? Emma alikuwa co-senator yule. Ana kwake, ana mji wake yule, ana mashamba yake. Ajielewa yule mwanamke. Humfiki hata robo. Tena hata hivyo, hata kwenye ukiingia kwenye beauty contest wewe humtoi yule mwanamke. Nataka siku moja ujipambe. Alafu uvae za kukushika kiuno sawa sawa, uingie na Emma kwenye beauty contest wewe. Uingie na Emma Mbura. Ambaye ndio huyo Emma msema kweli. Ingia na Emma msema kweli wewe. Ingia na Emma Mbura uangalie, utashangaa feri wewe. Ingia na Emma msema kweli kwenye beauty contest wewe.
Usunjia gundu huo. Makeup hazikai. Gundu tele, makeup hazikai. Ujifunika nayo hijabu. Vua hijabu tukuone. Toa hii jalbabu tulione, tukuone sura yako sawa sawa. Mbuzi mmoja. Sasa wewe unaniambia mimi naishi kwetu. Mimi siishi kwetu. Mimi ninapangisha. Hapa nilipo hapo niko ndani ya nyumba ninapangisha hapa. Hii bedi sita nalipa shilingi 7,500. Nalipa shilingi ngapi? 7,500 kwa mzee wa Kichonyi ndo namlipa. Ngoja nikuonyeshe kidogo tu pale ninapo. Ngoja, nafikiri nilikuonesha juzi. Ile video ya kwanza nafikiri ipata ukaona pale ninapoishi na kuonesha tena ninapoishi. Nataka uangalie kwa makini. Na nyinyi mashabiki nataka muangalie kama mimi ninaishi wapi. Wanako hajielewi. Hii si nyumba yetu wala si nyumba yangu. Hapa ninapangisha. Sijajenga mimi. Haya. Hapa ndo ninapoishi mimi hapa. Si mwapaona? Hapa ndo ninapoishi mimi. Hapa ndo ninapoishi mimi. Hapa. Hiki ndo kitanda changu ninacholala hapa. Hapa ndo kwangu. Sawa? Hii ni free kofia yangu hii ya Bwana Kalonzo hii. Si mwaiona? Hii ni fulana kofia yangu ya Bwana Kalonzo. Hili ni kabati langu hapa. Nguo zangu pale ndani ziingia mpaka nyingine ninaziweka kwenye kiti. Si unaona pale? Nyingine ziingia kwenye kiti. Na kijifeni changu kile sijapata uwezo, Mwenyezi Mungu akinijalia, akinipa nguvu, nitakuwa na kwangu. Nitakuwa na sofa set yangu ya makochi, nitakuwa na meza yangu, dining table yangu kwa makini. Kwa sasa mimi bado mbachela, sina hata mke. Mke niliachana naye akaenda zake Saudia, mimi niko hapa natulia tuli. Makini. Sina tabu, nazaa naye mtoto mmoja yuko shule yuwasoma mwenyewe. Sina tabu. Hapa ndo napoishi. Sawa? Hapa ndo napoishi mimi hapa. Nafikiri mwapaona kwa makini hapa. Sawa? Hapa ndo napoishi mimi. Sina viatu vingi. Viatu vyangu ni hivyo hapo, viatu tatu hizo. Maitwaje open shoes ziko kwa fundi, zinakwenda safishwa. Ankwenda ziosha, jioni ataniletea na pia zangu mbili za butu kiongeza zile tano. Sawa? Sawa. Haya. Hizi ni plastiki zangu za maji, uoneke maji ya bwana wewe Muharo, gavana wenu saa yote yapotea, na nunua magileni ya maji haya ya fuli ujaza usiku haya. Haya. Huku nchooni, ngoja nionyeshe huku nchooni. Hii, sona hii bedi sita si yangu hii, nafanya kupangisha mimi hapa. Sawa? Huku nchooni huku. Mahali pa kuwekea sabuni pale. Haya. Umeona? Sawa. Haya. Hapa jikoni hapa. Twendeni hapa sasa. Umeona hapa? Hapa ndo jikoni sasa. Mwenyewe huwa anapikia hapa. Sawa? Hapa ndo jikoni hapa. Hapa ndo napopikia mimi hapa. Sawa? Hapa ni jikoni, hapa ndo napopikia mimi hapa. Si mwapaona? Angalia vizuri. Wewe ndio Odinga, angalia vizuri, hapa ndo jikoni kwangu napopikia mimi. Sina tabu na mtu. Sina firma paona. Natumia mtungi wa gesi huo. Mwenyezi Mungu akinijalia nitanunua gas cooker ile jiko kubwa lile. Sawa? Hapa ndo kwangu. Hizi ni nazi hizi. Mwenyewe nikitaka cha nazi hupika. Nikitaka cha nazi mwenyewe hupika. Makini. Hupika mashilingi shilingi yangu haya vitu za zamani mwone nikipata vitu tundu vyenyewe naviokota nikivibwaga hapa. Tungu nzima hizi. Sawa? Hapa ndo kwangu. Zile nazi pale nikitaka cha nazi. Mbuzi ile pale. Mwaiona mbuzi? Mbuzi hiyo hapo. Na kuuna mwenyewe napika kipishori changu ndani mtele wangu. Makini. Makini, sina tabu na mtu. Hapa ndo kwangu hapa. Hata nilikuwa sasa kwa silesi zangu nazipaka siagi hapa. Nataka nikae mwenyewe baadaye nibandike chai. Kisturungi changu ninwe. Niko fuli. Sina tabu na mtu. Sina tabu na mtu. Hapa ndio napoishi mimi sasa. Tumeelewana wewe mwanamke? Tumeelewana? Hapa ndo napoishi. Sina vyombo vingi. Maana mimi bachelor, sina mke, sina mume. Makini, sawa? Hapa sasa ndio kwangu hapa. Hapa ndo napoishi mimi hapa. Hii nyumba ya kupangisha nalipa shilingi 7,500. Sawa? Nalipa shilingi 7,500. Sawa? Hapo ndo napoishi mimi hapa. Hivyo ndo habari ndio hiyo. Kwa hivyo dada wewe ujipange. Kwa makini sana na mdomo wako unapozungumza. Sawa sawa? Kwa makini unapozungumza. Mimi naishi kwenye nyumba ya kupangisha hapa. Hii sina vyombo vingi. Sina vyombo vingi hata kwenye tukutuku vaingia hivi. Tumeelewana? Kwa hivyo wewe ukija pwani kuja na adabu zako na heshima zako. Mimi nilikwambia usijaribu kumtaja Mama Aisha Jumwa kwa ubaya. Hapo Mombasa hapo unapokaa hapo Mombasa Nyinyi mshazoea kukaliwa na Hassan Joho. Ali Hassan Joho ashaweza kukalia, maana ni kingpin, anawapangia Mombasa atakuwa mtu atakayepeperusha bendera ya ODM ya ugavana ni Abdul Swamad. Nenda Kwale usikize kizaza huko. Kwale ankataliwa, ambapo Joho peupe on the spot. Ambapo Joho usituletee. Uso kwa uso. Usituletee. Twapanga wenyewe. Sawa? Twapanga wenyewe. Lakini alipokuja Kilifi akatupangia. Alipokuja Kilifi akatupangia sasa Ali Hassan Joho kwa Muharo ndo atapeperusha bendera ya ODM ya ugavana. Sasa sisi tunatoka, shida iko wapi? Tungotafuta chama chingine. Sisi na mama yetu Mekatilili wa Menza. Tabu iko wapi? Tena koma we mwanamke, koma, koma. Mimi na wewe na mingi sana yako wewe. Wewe hata hujui kitu gani kinachoendelea. Mimi nakujua in and out wewe. Hapo Likoni hapo nitazungumza mengi wewe mwanamke wewe. Nitazungumza habari zako wewe, umeishi Likoni wewe. Wewe umeishi Likoni huko, habari zako zote ninazo mimi. Na kuona hivi wewe. Na kuona hivi unjifita na Uislamu wewe. Ulikuwa mkorofi mkubwa wewe. Toa ile jalbabu tuangalie kichwa cha semaji. Toa jalbabu. Ulikuwa unaanza kumshambulia mama Aisha Juma. Unatoka Aisha Juma ukamshambulia Mohamed Ali. Unatoka kwa Mohamed Ali sasa hivi wamshambulia Ema nini msema kweli? Ema Mbura. Ulivyokosa akili wewe mwanamke. Aitwa nani huyu? Mohamed Ali humwezi hata robo. Yule kijana mwache vile vile. Alafu video zangu mimi ninapozungumza, hebu kaa uzisikize kwa makini. Nilikwambia Mohamed Ali yeye ndo alituonyesha hii Kilifi, hii Kenya inkaje. Ule uandishi wa habari wake aliingia deep, alituletea habari za kutoka nje na za ndani ya Kenya. Sawa, alivuka paka boda mpaka Alshababu pia ashafika huko. Akaja Kenya mpaka akatuelezea yale ndani ya Kenya na viongozi walio wabaya katika nchi, akatuelezea kila kitu. Ambapo kulikuwa waandishi wengine wa habari ama vituo vingine vyote vya vingine vya habari haviwezi kuzungumza mambo kama haya. Lakini alijitolea kufa kupona, ashafika paka Uganda kwenda kutolea mashehe wetu kuwateswa huko, walala na mbwa Uganda. Ndio kakwambia Mohamed Ali alipewa tuzo na KTN kuwa mtangazaji bora. Alipewa tuzo na KTN. Sikwambia alipewa tuzo na Alshababu, na KTN. Elewa. Wewe unaniambia mimi hichi kichwa changu kina maji wewe. Basi kichwa changu kina maji kweli. Hichi kichwa changu kina maji. Nitakwenda mimi na wewe mpaka dakika mwisho wewe. Wewe Muislamu gani wewe? Nani kakwambia? Shida ni kuwa wewe umesilimu. Hiyo ndio shida. Ingekuwa ni Muislamu kweli, ungezungumza. Maana mtoto wa Kiislamu hakai akazibishana na wanaume kwenye mtandao. Mwanamke wa Kiislamu na heshima yake na taadhima hawezi kujibizana na wanaume kwenye mtandao. Lakini sasa wewe ni shida ni kuwa msilimu, hata shahada sio unipiga vipi wewe? Ndio nikakwambia hebu soma Suratul Fatiha hapo, hebu isome. Tuisikize, soma hifadhi wewe, haitoe kwenye moyo wako. Soma Suratul Fatiha. Basi. Ndio utajua kweli Muislamu. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Isome ndio ujue kweli wewe huo utaji wako wastahiki. Soma hiyo. Isome hiyo ujue. Shahada sijui nani anakupigisha shahada wewe. Mashaka matupu. Wewe na wewe mimi safari hii ndio utajua.